Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili.
Mtu mmoja amefariki dunia na mwingine kujeruhiwa baada ya kuangukiwa na jiwe wakiwa katika harakati za kujitafutia riziki ya halali huko Micheweni. Ajali hiyo imetokea milango ya saa 8 za mchana wakati watu hao wakiwa katika kuchimba mawe kwa ajili ya kubanja kokoto. Wakizungumza, baadhi ya mashuhuda wa tukio hilo walikuwa na haya ya kusema.
Kwa jina naitwa Omar Faki Halfani, ni mkazi wa mjini Wingwi, na hizi hapa ndizo shughuli zetu tunazofanya. Bwana, mimi nawaambia vijana wenzangu wanakware wenzangu, kama tunapofanya hizi shughuli zetu natakiwa uangalizi, kwa sababu ni sehemu zenye hasara kidogo kwa jamii. Sasa natoa washauri wenzangu kama tunapochimba mawe au kukata, tunatakiwa kufanya uangalizi zaidi, kwa sababu ndo sehemu za hatari.
Kwa majina naitwa Abdul Mariali kutokea mjini, kutokea Micheweni mjini hapa. Ndio shina hapo kwamba inatokea. Iona hapa pametokea tokeo ambalo kwamba ni la kuangukiwa juu ya jiwe ambalo kwamba limetoka, na tunachofikiria mimi kama mchimbaji kwa haya mawe ni kwamba mchimbaji kaondoka, wale kina dada wamekuja wamechukua mawe pale, ni muda wa kuja, kwa hivyo wameenda kuchukua mawe. Sasa ile tokeo ndio likatokea. Mimi nafikiria kwamba hilo jiwe limekuwa lishafanya crack kutokea zamani sana, na hata kama siku ikifika ndo Allah akishapangilia.
Akielezea kupokea mwili wa marehemu na majeruhi huyo, daktari wa zamu katika hospitali ya Micheweni Dr. Rashid Makame Hamisi amesema aliwapokea watu hao, mmoja akiwa tayari ameshaaga dunia.
Hao.
Kwa jina naitwa Rashid Makame Hamis, ni daktari wa zamu katika hospitali ya Micheweni. Tunakiri kwamba tumepokea wa majeruhi wawili ambao waliangukiwa na mawe katika harakati zao za kutafuta maisha, ambaye mmoja alikuwa ameshafariki na mwingine alikuwa amepata majeruhi sehemu za kifua na sehemu za tumbo, michubuko, baadhi ya michubuko katika sehemu za kifua na tumbo. Amepatiwa matibabu na anaendelea vizuri. Kwa huyo ambaye ameshafariki, tumefanya uchunguzi na baadaye kupewa ndugu jamaa zake kwa ajili ya kuendelea na harakati za mazishi.
Kwa upande wake, mwakilishi wa jimbo la Micheweni Shamata Shame Khamis akizungumza katika eneo la tukio
Kwa kuwa penye wengi pana mengi. Mwakilishi wa jimbo la Micheweni Shamata Shame Hamisi alifika katika tukio hilo na kutoa pole sambamba na kutoa nasaha kwa waliofikwa na mkasa huo.
Watu wanachimba kwa ajili ya kupata rasilimali za mawe kwa ajili ya kufanya upandaji wa lakini kubwa zaidi niendelee kuwanasihi na kuwapa pole na kuwapa uvumilivu wale wote ambao wameguswa na changamoto hii. Basi tuendelee kuwa na subira katika kipindi hichi ambacho ni kipindi kigumu cha majonzi kwa kuondokewa na mmoja miongoni mwa wajali waliopata ajali, lakini mmoja akiwa anaendelea kupata matibabu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ampe afueni na aweze kupona haraka ili anaendelee kutimiza majukumu yake katika familia. Lakini kubwa zaidi, kwa sababu ni ajali imekuwa tumezizoea zikitokea mara kwa mara, niwaombe tu wananchi wenzangu tutafakari upya, muda umefika. Kila muda tumekuwa tukipata athari kutokana na hali kama hii. Wakati umefika sasa kubadilisha utaratibu wa uchimbaji wa rasilimali hizi za mawe pale ambapo panahitajika kuchimba. Vinginevyo tukiendelea kuchimba katika muonekano huu ambao tumeshuhudia kila mmoja wetu, maanake tutakwenda kuwapoteza ndugu zetu kila siku, kila miaka katika hali kupata ajali hizi ambazo hazina ulazima, zinaweza zikaepukika wakati mwingine. Sasa mimi niwaombe tu wananchi wenzangu wa Micheweni na wananchi wa maeneo haya mjini kwamba ajali hizi zimekuwa zikitokea mara kwa mara, pamoja na kwamba tunaendelea kupeana pole, lakini tunaendelea na kuambiana na kuelekezana kwamba tuache sasa hivi tufanye maamuzi kubadilisha utaratibu wa kutafuta madini haya, na si kama hivi ambavyo tumekuwa tukifanya. Vinginevyo tutaendelea kuwapoteza ndugu zetu, wapendwa wetu, pasina kuwa na utaratibu ambao ule ambao umezoeleka. Kifo kimepangwa, lakini kukiwa na sababu zile ambazo nyingine tunazo, nadhani ni vyema tufanye hivyo.
Haraka iwezekanavyo. Mimi nitumie fursa hii kuendelea kuambia tuwe na subira.
Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.